Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji wa Africa TV, ikiwa leo ni siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 11, ikiwa tumebakisha siku kadhaa kwenda kumaliza mwaka huu wa 2024, lakini ikiwa leo ni Jamadul Ula 3 mwaka 1446 Hijria, kama ilivyo ada kila siku za Jumanne tunakutana hapa ikiwa lengo kuu ni kwenda kuzungumzia afya ya mwanadamu. Jina langu naitwa Abdul Qawi Binego, ndio nilopewa dhamana ya kuweza kuongoza kipindi hiki, na leo kwa mara ya kwanza studio tunaye mgeni. Unataka kufahamu ni nani? Basi nikusihi uendelee kusalia nasi, atakwenda kujitambulisha ni nani, lakini pia atakwenda kutuambia tunakwenda kuzungumzia mada gani usiku huu wa leo. Nikumbushe pia matangazo haya mtazamaji yako mubashara kupitia mitandao yetu ya kijamii, ule ya YouTube na kwenda kwa jina la Africa TV2 na ile Africa TV Culture. Sambamba na hilo pia tuko mubashara hivi sasa kupitia Facebook page yetu inayokwenda kwa jina la Africa TV2 TZ. Kupitia mitandao hiyo ya kijamii mtazamaji, unaweza kuendelea kucomment kama una swali, unahitaji ushauri kutoka kwa daktari, basi endelea kusalia nasi. Daktari, nikukaribishe sana uweze kumsalimu mtazamaji wa Africa TV, lakini ujitambulishe majina yako ni nani na unatokea wapi, na leo tunakwenda kuzungumzia mada gani? Karibu sana daktari.
Asante sana. Kwa majina naitwa Godard Mwita Chacha. Ni mwanafunzi wa udaktari pale Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili.
Sawa sawa.
Leo hii nimekuja kuongelea kuhusu mada ya usugu wa dawa dhidi ya vimelea.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Africa TV, Dr. Godard Mwita Chacha kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ambaye tupo naye usiku huu wa leo, tunakwenda kuzungumzia kuhusiana na usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Mtazamaji, nikusihi kwa dakika zote endelea kusalia nasi uweze kufahamu tunapozungumzia usugu wa vimelea dhidi ya dawa tunakuwa tunakusudia nini. Swali langu la kwanza daktari, ni kuelekeze kwako na uweze kumwarifu mtazamaji, tunaposema usugu wa vimelea dhidi ya dawa tunazungumzia tatizo la aina gani daktari?
Asante sana. Tunapozungumzia swala la usugu wa vimelea dhidi ya dawa, tunazungumzia jambo ambalo dawa zile vile vimelea vimetengeneza hali ya ugumu ambapo zile dawa haziwezi tena kuzishambulia na kuweza kupata maafa. Kwa maana hiyo kwamba hata zile dawa zinapokuwa zinatumika dhidi yao inapelekea zenyewe kutokuonekana kuwa ni dhaifu. Kwa sababu mfano unaweza kukuta labda dawa fulani tuseme kwenye ugonjwa wa kifua kikuu ambapo kuna dawa inaitwa rifampicin, ambapo hii dawa mwanzoni kabla usugu wa vimelea ilikuwa inaweza ikatumika vizuri na inaweza ikamtibu mtu, lakini baada ya usugu wa vimelea kutokea katika mwili wa binadamu inapelekea sasa hii dawa kutokuonekana kuwa nzuri na hatimaye inaweza isimpe matokeo chanya yule mtumiaji.
Sasa daktari, hali hii inasababishwa na nini hasa hii usugu wa vimelea kwenye dawa?
Kuhusiana na hali hii inatokana na vitu vingi. Kwanza ni matumizi mabovu ya dawa, ambapo watu wengi ikiwemo Watanzania na watu wote walioko ujumla kwa dunia nzima, imejengekana ile dhana ya kutumia dawa bila maelekezo ya daktari. Kwa maana kwamba mtu labda akisikia dalili fulani, akihisi kama ni malaria, akihisi kwamba ni nilivyosema labda homa kidogo, homa ya vipindi, mtu anaenda kujiamulia kuchukua dawa katika famasia, ambapo sio mtindo mzuri wa maisha na inapelekea kupata matatizo kama usugu wa vimelea. Changamoto nyingine inaweza ikawa ni watu kukosa elimu. Elimu kwa namna gani? Kwamba mtu unashindwa kupata misingi tuseme au ufahamu bora juu ya matumizi ya hizi dawa, kwa sababu si kila dawa inapaswa kutumika katika wakati fulani. Mtu unaweza ukajikuta kwa namna moja au nyingine, kwa kukosa elimu na ushauri wa daktari, unaweza kukupelekea wewe kutumia dawa vivyo sivyo au kutumia dawa yenye nguvu zaidi kwenye ugonjwa ambao ni hauna shida. Pia kitu kingine ni kwamba hizi mazingira yetu, Tuna aswa sana ishu ya mazingira kwamba tuwe na mazingira yaliyo safi. Kwa maana kwamba mtu unaweza ukawa unajitibu dhidi ya magonjwa kama kichocho, kipindupindu, ambao yanatokana na mazingira yetu kwa namna moja au nyingine kutokuwa safi. Lakini kama tukiendelea kuyafanya mazingira yetu yakazidi kuwa machafu, itapelekea ule usugu kujengeka, kwa sababu dawa ile ile itakuwa inatumika na wale vimelea wana uwezo wa kujibadilisha baada ya muda ili kuepukana na kuuawa na zile dawa. Kwa nyingine ni kwamba ningewaasa kwamba Watanzania wote hasa wale wafugaji waweze kuhakikisha kwamba mifugo yao wasipende kutumia sana dawa, kwa sababu itapelekea zile dawa zinapokuwa zinatumika na zile products kama nyama, kama maziwa, zinapoenda kutumika na Watanzania, kwa sababu ya zile dawa kuwemo kutokana na matumizi ya mara kwa mara, inapelekea wale wanyama kuonekana, zile dawa zilizotokana na nyama za wale wanyama inaonekana kuzalishana au kupelekea usugu wa vimelea hivi.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Africa TV, Dr. Godard Mwita Chacha huyo ambaye tupo naye usiku huu wa leo tukiwa tunazungumzia kuhusiana na usugu wa vimelea dhidi ya dawa, kitaalamu wenyewe wanaita UVIDA. Daktari ameweza kueleza kuhusiana na visababishi ambavyo vinapelekea usugu wa vimelea kwenye dawa. Ameweza kutuelezea kuhusiana na matumizi mabaya ya dawa. Mtu unapoumwa kidogo tu alafu anakwenda kujichukulia maamuzi yako we mwenyewe mkononi. Unahisi una kichwa kinauma, basi unaenda kwenda dukani na kununua Panado ama dawa zingine, ukihisi unakuwa unakwenda kutibia hilo tatizo pasina kupita kwa wataalamu wa afya. Hilo linaweza kuchangia kupata na usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Lakini pia kukosa elimu ni moja ya sababu ya watu kupelekea kupata tatizo hili la usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Lakini pia kuwa na mazingira machafu, daktari ameweza kusema ni moja ya sababu ambazo zinaweza zikasababisha matatizo kama haya ya usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Mwisho ameweza kusema kwamba kwa wale wafugaji wasipende sana kutumia dawa hasa katika mifugo yao ambao wanakuwa wanayafuga. Daktari, mbali na sababu hizi, kuna sababu nyingine ambayo inaweza kusababisha usugu wa vimelea dhidi ya dawa? Kama hakuna daktari, tuelekee moja kwa moja kwenye dalili. Mtu anakuwa na usugu wa vimelea dhidi ya dawa, sisi wananchi wa kawaida tutamtambuaje? Ama nyinyi wataalamu wa afya mnamtambuaje huyu mtu anashambuliwa ama na tatizo hili la usugu wa vimelea dhidi ya dawa? Dalili zake ni zipi daktari?
Asante sana. Tukianza na swali lako lile la kwanza kuhusiana na dalili, hizi ndo sababu kuu kwa nini watu wengi na mazingira yetu yanayotuzunguka yanasababisha usugu wa vimelea.
Sababu.
Lakini ukizungumzia kwenye swala la dalili, kuonekana kwa macho ni ngumu, kwa sababu huu usugu wa vimelea unaweza ukaambatana na zile dalili za ugonjwa husika ambao umeleta usugu.
Ndio.
Lakini hii hali inaweza ikaonekana kwa namna gani? Mfano, mtu alikuwa anapewa dawa mara ya kwanza, lakini sasa hivi anaonekana kwamba dawa ile haifanyi kazi. Kwa kama haifanyi kazi tena, maanake tayari mtu vile vimelea vilivyopo ndani ya mwili wake tayari vinaonekana kuwa vimeshatengeneza usugu. Kwa namna hiyo ni kwamba ule usugu wa vimelea tunaweza tukaujua kwa namna hiyo. Pia kwa namna nyingine ni kwamba mwili wenyewe unazidi kuwa na sumu nyingi mwilini, kwa sababu sumu hiyo inatokana na vile vimelea kuendelea kubaki bila kutibiwa, na pia dawa nyingi inatumika. Kwa hiyo kama tunavyojua dawa pia inakuwa ina kemikali, na pia wale vimelea wanatoa kemikali wakati wanapokuwa wanajizalisha. Kwa madhara yake sasa kunakuwa kuna sumu kali mwilini. Sababu nyingine, huyu mgonjwa anaweza kaonekana kuwa, dalili nyingine kwamba huyu mgonjwa anaweza kana kuwa dhaifu, kwa maana ya kwamba kutokana na immunity yake au kinga yake kushuka, inapelekea yeye kuonekana kupata dalili za magonjwa mbalimbali. Mfano, kama mtu tunaweza tukashuhudia au watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kutokana na kinga yao kuwa chini, inapelekea wao kuwa hatarini kupata magonjwa mengine mbalimbali. Kwa hizo ndo dalili kuu ambazo Ukizipata inakuwa ni rahisi, lakini kwa macho ni ngumu kuziona mpaka utafiti maalum ufanyike.
Sawa sawa, shukrani sana mtazamaji. Dr. Godard Mwita Chacha huyo kutoka MUHAS, tukiwa naye usiku huu wa leo tukiwa tunazungumzia kuhusiana na usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Hivi sasa ametoka kuzungumzia kuhusiana na dalili zake kuhusiana na hizi usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Daktari, madhara inaonekana yapo ni mengi sana, kama ulivyoweza kusema mwili unakuwa unapatwa na sumu kali. Mbali na madhara haya, tuende kuzungumzia madhara mengine ambayo mtu anaweza akayapata baada ya kupatwa na hii tatizo la usugu wa vimelea dhidi ya dawa, kama kuna vifo ama kuna magonjwa mengine ambayo anaweza akapatikana dhidi yake mbali na tatizo kama hilo.
Asante sana kwa swali zuri. Tunapozungumzia sasa usugu wa vimelea, ni kweli kwamba ikizidi kwa kiasi kikubwa itapelekea watu kupata vifo, kwa maana kwamba mwili unashindwa kuicontain ile sumu au kuweza kuitoa nje. Kwa maana yake kwamba mifumo ya mwili mmoja baada ya mwingine unakuwa unaathirika kwa kiasi kikubwa, na mwishowe mtu anashindwa kuishi. Madhara mengine ni kama nilivyoeleza hapo awali kuhusiana na hawa watu ambao kinga inakuwa chini. Kwanza inapelekea magonjwa mengine. Mfano, mtu ambaye anakuwa na ugonjwa mmoja au mwingine, inapelekea yeye kama yeye kupata magonjwa kama kifua kikuu, ambapo inaweza ikaonekana katika mwili, na kingine pia inaweza ikapelekea mtu kutoa dalili za kama kichwa kuuma. Na madhara mengine makubwa ni kwamba inapunguza nguvu kazi yetu kama Watanzania, kwa maana ya kwamba kama watu tukishindwa kufanya kazi hatuwezi tukazalisha. Kwa madhara makuu ya huu usugu wa vimelea pia inapelekea watu kukosa nguvu kazi ya kuweza kufanya kazi na kutafuta maendeleo.
Sawa sawa. Daktari, katika pitapita zangu nimepata kuona kwamba usugu wa vimelea unaweza ukaathiri sehemu ama mifumo ya mifupa. Hebu tuweke wazi hapa daktari, nini kinasababisha hasa usugu wa vimelea kwenda kuathiri mfumo wa mifupa?
Asante. Kama ilivyo mifumo mingine katika mwili wa binadamu, ni kwamba mfumo wa mifupa unategemea support au usaidizi kutoka kwenye mifumo mingine. Mfano, mfupa kama mfupa unategemea ule mfumo wa mzunguko wa damu ambao unaanzia kiungo chake kikuu ni moyo, ambapo unasafirisha damu. Sasa huu usugu wa vimelea, kumbuka, unaanzia kwamba zile dawa tunazozichukua zinakuwa zinaingia kwenye mfumo wetu wa chakula, ambapo baadaye zinaenda kusafirishwa moja kwa moja kuelekea kwenye mfumo wa damu. Sasa huu mfumo wa damu unapopeleka hii damu kule, na kwa kuwa tayari wale vimelea walikuwepo ndani ya ile damu na wakasababisha ule usugu wao, inapelekea wao kama wao kutopata kupelekea mifupa kupata shida. Kwa namna gani? Kwamba ile damu inayofika kule inaweza ikawa imepungukiwa madini fulani, au pia inaweza ikawa na sumu kiasi cha kwamba inaweza kufanya mifupa yetu ikawa dhaifu. Kwa kutokana na madhara hayo sasa inapelekea huyu mtu mwenye usugu wa vimelea kupata shida katika mfumo mojawapo ambao pia ni mifupa.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Africa TV, tunakwenda kupata mapumziko mafupi. Tukirejea utaweza kupata nafasi yako wewe kuweza kuungana nasi kwa kupiga simu kama una swali kuhusiana na hiki ambacho tunazungumzia, basi wasaa utakuwa ni wako hapo baadaye tukirejea baada ya mapumziko mafupi. Kumbuka tu tunazungumzia kuhusiana na usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Jina langu ni Abdul Kaubinego, nipo na Dr. Godard Mwita Chacha kutoka MUHAS na hii ni Africa TV. Endelea kusalia nasi kisha tutarejea. Tumerejea tena baada ya kupata mapumziko mafupi.
Mapumziko ambayo alikupatia wewe nafasi ya kuweza kupata walau funda la maji kisha na kurejea kuendelea na kipindi hiki. Tuwaombe radhi kwa kuweza kuchelewa kuonekana katika session ya kwanza, lakini tumerejea tena tukiwa na nguvu mpya. Kumbuka tu tunazungumzia kuhusiana na usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Daktari ameweza kuzungumzia mambo mengi kabla ya kwenda mapumziko mafupi. Ameweza kuzungumzia sababu ambayo inapelekea kupatikana kwa usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Mojawapo na ikiwa ndo sababu kuu ni matumizi mabaya ya dawa, lakini pia kukosa elimu, lakini pia mazingira machafu ni miongoni mwa sababu ambazo zinaweza zikasababisha usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Miongoni mwa dalili daktari ameweza kuwa inaweza kupelekea mwili kuwa na sumu kali, lakini katika madhara inaweza ikasababisha vifo vingi tatizo hili la usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Nilikuahidi tukirejea utapata nafasi mtazamaji kuweza kuungana nasi kama una swali unahitaji kupiga simu kumuuliza daktari unasumbuliwa na nini, lakini pia ushauri, basi wasaa ni wako hivi sasa. Daktari, twende tukaangazie kuhusiana na uhusiano wa usugu wa vimelea dhidi ya dawa kwenye maambukizi. Usugu wa vimelea unaweza ukapelekea kuzalishwa ama kuzalika kwa magonjwa mengine mbali na tatizo hilo la usugu wa vimelea dhidi ya dawa.
Ni kweli kabisa kwamba kutokana na usugu wa vimelea ambao umesababishwa na ugonjwa mmoja unaweza ukapelekea ugonjwa mwingine. Nitakupa mfano rahisi.
Ndio.
Unaweza ukasema kuwa mtu mwenye kifua kikuu, sawa, anaweza akawa kwa namna moja au nyingine zile dawa zimeshindwa kufanya kazi kutokana na matumizi ya mara kwa mara. Lakini huyu mtu bado kutokana na yale maambukizi yake alionayo hapo kabla, inapelekea yeye kama yeye kupata shida zingine za mapafu. Mfano mzuri ni kwamba inaweza ikatokea zile seli za kubadilishana hewa tunazozitambulisha kama alveoli, kwa namna moja nyingine zikashindwa kufanya kazi zake kiufanisi kutokana na zile bakteria tayari kuziweza kuzishambulia. Mfano mwingine rahisi nitakao kupa mfano ni ugonjwa ambao umekuwa ukitukumba kwa muda mrefu, ugonjwa wa malaria ambao unapatikana katika hasasa ukanda huu wa tropika, katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, ambapo ugonjwa huu wa malaria tunaona kwamba watu tunavyozidi kutumia zile dawa za mseto vibaya, inaweza ikafika hatua ambapo ile dawa ya mseto ambayo tunaweza tukaitumia inaweza ikageuka na kuonekana kuwa haina nguvu, kwa maana ya kwamba tayari ule usugu uliojengeka ndani umekuwa mgumu zaidi na kupelekea hata dalili zingine kama kichwa kuuma kuzidi kuendelea na maumivu ya viungo ambao ni moja kati ya dalili za mtu ambaye anaumwa malaria inatokea hivyo. Kwa hiyo mtu anaweza akajihisi kwamba ana viungo vinamuuma, akajihisi kwamba labda ana shida nyingine, tuseme viungo vyake, tuseme kwenye issue ya arthritis, ambapo tunaona katika hivi viungo kama vinahisi kama kuwaka moto, lakini hii ni kutokana na kwamba ule usugu wa vimelea ambao kwa mara ya kwanza ulikuwa umesababishwa na hiyo malaria kuwepo ndani ya miili yetu ndio umepelekea hata huo kuendelea kuumwa kwa viungo hivyo.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Africa TV, Dr. Godard Mwita Chacha huyo tuko naye usiku huu wa leo, ikiwa tunazungumzia kuhusiana na usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Nilikuahidi mtazamaji, tukirejea utakuwa na nafasi. Kwa hiyo hivi sasa nambari za simu zinaonekana chini ya runinga yako. Kupitia nambari hizo mtazamaji, unaweza ukapiga simu hivi sasa kama una swali, unahitaji ushauri kwa Dr. Godard Mwita Chacha, basi wasani wako hivi sasa. Lakini pia kumbuka matangazo haya yako mubashara hivi sasa kupitia YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la Africa TV2 na ile Africa TV Culture. Kupitia mitandao hiyo ya kijamii mtazamaji, unaweza pia kuendelea kucomment huko kama una swali, basi wasaa ni wako hivi sasa. Nambari za simu utaziona chini ya runinga yako hivi sasa. Daktari, katika miongoni mwa sababu za visababishi vya ugonjwa huu ama tatizo hili la usugu wa vimelea dhidi ya dawa, uliweza kuainisha ukosefu wa elimu. Tuambie daktari, jitihada gani zinafanyika kwa wataalamu na kwa mashirika mbalimbali kuweza kuelimisha jamii kuhusiana na tatizo hili la usugu wa vimelea dhidi ya dawa? Karibu sana daktari.
Asante sana. Sasa tukizungumzia swala la elimu dhidi ya huu usugu wa vimelea, mwanzoni niliweza kusema kwamba kupitia mashirika mbalimbali, mfano shirika linaloitwa One Health, ambapo kupitia kwa wanafunzi wake, kirefu inaitwa, kifupi ni SOIC, lakini urefu wake kwamba ni Student One Health Innovation Club, ambapo mimi pia bado ni balozi wake. Tunafanya kambi mbalimbali tukienda kutoa elimu. Mfano mzuri tulifanya kambi mojawapo Zanaki Outreach, ambapo tuweza kuwafikia wanafunzi, kwa sababu tukijua kwamba watoto wetu ambao tunawapeleka shule tunawapeleka ili wapate elimu, na hii elimu inaweza kutukomboa wazazi na kutukumbusha jinsi gani huu usugu unaweza kuwa mbaya. Shule nyingine ambayo tuweza kupitia na kuweza kupata nafasi wasaa wa kuweza kuzungumza nao dhidi ya ugonjwa huu, dhidi ya tatizo hili, ni shule ya Tambaza, ambapo pia tulipata walau nafasi katika muda wao wa parade kuweza kuelimisha namna gani ambavyo usugu wa vimelea unapelekea. Lakini tukiachana na katika hiyo local level au nani katika mazingira yetu ya kawaida, pia mashirika mbalimbali yamekuwa yakiungana. Na nikujuze tu zaidi kwamba naposema One Health ni muunganiko wa vitu vyote, kwamba tunaangalia afya ya mnyama, afya ya binadamu, tunaangalia mazingira.
Ndio.
Kwa kupitia kwa stance hii tumeona kwamba si vibaya kwa hii club ya wanafunzi kushiriki moja kwa moja kutoa elimu kwa watoto walioko shuleni ili waweze kuelimisha wazazi. Na pia tukaona kwamba kupitia webinars mbalimbali ambapo tumezidi kuelimisha, mfano kuna moja ilifanyika hivi karibuni mwezi wa 9, Rabies webinar, ambapo tumeweza kupata nafasi ya watu ambao waliweza kuhudhuria, waliweza kuelewa ni madhara gani ambao yanaweza kupatikana na rabies. Rabies ambao ni ugonjwa wa kichaa unaopata kichaa cha mbwa.
Kichaa cha mbwa.
Issue nyingine ni kwamba tunapozungumzia huu usugu wa vimelea, tumeona mashirika mbalimbali, mfano WHO ambao ni World Health Organization. Tumeona kwamba wao wameweza kushirikiana na nani zingine nne, organization zingine tatu, ambapo ni Food Agriculture Organization ambayo inashughulika na masuala ya vyakula, pia imeweza kushughulika na United Nations Environmental Program ambao yenyewe inazungumzia masuala ya mazingira. Kama nilivyozungumzia awali, mazingira pia ni kikwazo kikuu kinachopelekea usambazaji wa vimelea, pamoja na World Organization of naomba tafadhali nichukue hapa World Organization, kifupi inaitwa WOAH, ambapo hizi nani zote nne zimeweza kuungana na kutafuta mbinu za kuweza kufanya namna gani ya kuweza kupata njia sahihi ya kuzuia ili tatizo hili.
Usugu.
Na hivi karibuni tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2024 wameweza kukaa kwenye kikao ya kuona namna gani wa kupunguza maambukizi haya kwa 10% kila mwaka mara baada ya kufika mwaka 2030, kwa kuwa imekuwa ni tatizo kubwa na imepelekea vifo vya watu wengi.
Sawa sawa. Daktari, wakati tunazungumzia moja ya sababu kuu ulikuwa umeweza kuainisha kwamba ni matumizi mabaya ya dawa, na imekuwa ni kama ada ya kila Mtanzania, akiumwa kichwa moja kwa moja anakimbilia Panado pasina kufahamu anasumbuliwa na tatizo la aina gani. Na umeainisha matumizi mabaya ya dawa ni miongoni mwa sababu inayopelekea usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Kwa upande wa hizi dawa za kiasili ama dawa za kisuna, tunazungumzia mitishamba, mfano mtu ameshazoea kila akiumwa basi anatumia mwarobaini, kila akiumwa anatumia mzizi wa aina fulani. Hizi dawa za kiasili pia zinaweza zikasababisha usugu wa vimelea dhidi ya dawa.
Kuhusiana na dawa, kumbuka dawa ni kemikali kiuhalisia. Kwa hata hii mitishamba pia ndio hiyo hiyo inayotumika katika kuzalisha hizo dawa kwenye sehemu yake ya kwanza. Kwa tukizitumia ndivyo sivyo, au tukiziendekeza kwamba kila ukisikia tumbo dawa, tumbo dawa, sio mbaya kwamba hizi dawa nazo pia zinatusaidia kupunguza haya maambukizi, lakini ni vyema tuweze kupata ushauri kutoka kwa daktari, kwa sababu tumeshuhudia kesi za watu wengi sana wakifa kwa sababu ya uvida au usugu wa vimelea dhidi ya dawa.
Dhidi ya dawa.
Na kwa hivi karibuni kwa statistics zilizotoka 2019 tunaona kwamba kwa Tanzania pekee watu 12,500 wameweza kupoteza maisha kutokana na usugu wa vimelea. Kwa watu hawa sio kwamba kwa namna moja walitumia tu hizo Panado, hata pia hiyo mitishamba ikitumika vibaya itazidi kuielemea mifumo na hatimaye kupelekea mtu kufariki. Lakini ukiachana na hilo, watu 54,000 waliweza kufa kwa magonjwa ambayo yanaendana na usugu wa vimelea. Ila hii shida sio tu ya kwetu sisi wa Tanzania, hata duniani nzima imeweza kuthibitika kwamba zaidi ya watu milioni 1.95 kutokana na statistics za WHO wameweza kufariki kutokana na usugu wa vimelea. Kwa hiyo ni tatizo ambalo hatutaki kulichukulia kirahisi, na pia tunatakiwa kulizingatia na kufanya uamuzi ulio sahihi wa kutumia dawa kisahihi ili tuweze kuokoa familia zetu na watu tunaowapenda na kujenga taifa lililo bora.
Sasa mtazamaji wa Africa TV, Dr. Godard Mwita Chacha huyo tupo naye usiku huu wa leo tukiwa tunazungumzia kuhusiana na usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Ametoka kuzungumzia kuhusiana na takwimu kwa hapa kwetu Tanzania, zaidi ya watu 12,500 wameweza kupoteza maisha kutokana na tatizo hili la usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Kidunia, zaidi ya watu milioni 1.95 wameweza kupoteza maisha kutokana na tatizo hili la usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Ameweza kusema tusichukulie poa, ni tatizo ambalo linashambulia hasa sisi binadamu kwa kupelekea tatizo kama hili kuweza kupoteza maisha. Miongoni mwa sababu zake ni kama hizo matumizi mabaya ya dawa, lakini pia ukosefu wa elimu, mazingira machafu, lakini pia katoa ushauri kwa watumiaji, wafugaji wasiweze sana kutumia madawa katika kutibu wagonjwa mifugo yao. Daktari, kuna hili swala la mwingiliano wa watu, mfano kambi za wakimbizi zimekuwa zikichukua watu wengi, unakuta kituo kidogo lakini kinachukua watu wengi. Huu mrindikano wa watu unaweza ukapelekea hivi vimelea kusambaa na kupelekea usugu.
Ni kweli kabisa kwenye kambi za wakimbizi ni kwamba kunakuwa kuna mkusanyiko mkubwa wa watu kutokana na hali ambayo inayokuwepo katika nchi zao. Na kutokana na mkusanyiko huu ni ngumu sana kuweza kumanage au kuweza kuwafanya waweze kuwa na mazingira yaliyo safi, kwa maana ya kwamba watu wanakuwa ni wengi, pia vyanzo vya basic needs, yani kwamba vyanzo vya maji, chakula na pia nani inakuwa kidogo ni tatizo au changamoto kwao. Lakini pia kutokana na watu wao kuwa na shida, wanashindwa kuwa na sehemu, labda sehemu ya kupata haja inakuwa ni kwa kiasi kidogo. Sasa hizi zote zinapelekea nini? Kwamba hawa watu mara moja kwa namna moja au nyingine wanaweza wakajiathiri wao wenyewe kutokana na kuchafua mazingira kwa sehemu wanaotumia. Kwa maana kwamba kutokana na mkusanyiko wao ule haiwezi kuepukika kwamba huu usafi au hygiene ambayo inaokuwepo hapa inaweza ikawa kwa kiasi kikubwa. Lakini pia kingine ni kwamba tunakuwa tuna hizi kambi kwa bahati nzuri zimebahatika kuwa na wale wasaidizi wa kiafya. Kwa naona kwamba ni step nzuri ambayo imechukuliwa na serikali ili kuweza kuwafanya watu waweze kupata elimu sahihi juu ya jinsi gani ya kujikinga ya magonjwa na pia usugu wa vimelea dhidi ya dawa.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Africa TV, nambari za simu ndo hizo zinaonekana chini ya runinga yako. Kupitia nambari hizo za simu unaweza ukapiga simu hivi sasa kama una swali, unahitaji ushauri, basi wasani wako hivi sasa. Kumbuka tunazungumzia kuhusiana na usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Daktari, nini kifanyike sasa kwa jamii lakini pia kwa wataalamu wa afya ili kuweza kudhibiti hili tatizo la usugu wa vimelea dhidi ya dawa? Tuanze kwanza na jamii, alafu tuje katika upande wa wataalamu wa afya. Karibu sana.
Nashukuru tena. Vipo vingi vya kufanyika. Na kikubwa nilichokuwa nakizungumzia hapa na tulichokuwa tunakiimba hapa ni kwamba watu waepukane na matumizi mabovu ya dawa, kwa maana kwamba wasitumie kupita kiasi, wajaribu kuepukana na dawa ambazo zime expire, na pia wafuate ushauri wa daktari wakati wa kutumia hizo dawa. Kitu kingine ningependa kuwashauri watu wanaohusika na ufugaji Wanapotumia dawa hizi au tuseme growth hormones kuwapa afya nzuri mifugo yao, basi wakumbuke kutoweza kuwatumia au mifugo yao kwa ajili ya sababu za kibiashara au kwa sababu ya matumizi ya ndani. Mfano ni kwamba inashauriwa kwa mtu ambaye anatumia, amempa dose au dawa ng'ombe, inapasa kutumia maziwa yake kwa siku 2 hadi siku 5, kwa sababu ile dawa bado inakuwa ni kwa kiasi kikubwa iko ndani ya mwili. Na issue nyingine ni kwamba hata nyama yake inapaswa sasa usitumie kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu inabidi usubiri kwa siku 21 mpaka 28 ili kuweza kuruhusu ile dawa kuweza kuondokana kwa kiasi kikubwa katika mwili. Na pia nikizokufuata kwa wenzangu wa kuku, kwa sababu najua kwamba ni nyama ambayo pia inapendwa. Kuku anapokuwa amepewa dawa hiyo, basi tunapaswa kuachana na vitu vyake ambavyo anavitumia kwa siku 7. Baada ya hapo tunaweza inaruhusiwa sasa zile products zake au yale mazalisho yake kama nyama pamoja na mayai yaweze kutumika na watu kwa ajili ya kuwajengea afya. Kwa mfano mzuri wa hizi dawa ambazo wakulima wengi au wafugaji wengi wamekuwa wakizitumia ni tetracycline, ambapo ukiangalia hii dawa haitumiki tu kwa binadamu, haitumiki tu kwa mifugo, bali pia tunaweza tumia sisi kama binadamu.
Kwa mifugo.
Kwa hiyo kama mtu akila ile nyama ambayo tayari ina sumu ile ya tetracycline au dawa ile ambayo ilitumika na yule mfugo wa tetracycline ambayo tayari ina tetracycline, inapelekea sasa mtu huyu anapoila, manake tayari ile dawa inakuwepo ndani. Kwa hata wale vimelea kama walikuwepo tayari wameshakuwa ndani ya mwili na hawajaonyesha dalili, wanaanza kutengeneza mifumo ambayo ni sugu. Hatimaye mtu anapozidi kuitumia mifugo hii baada ya muda mrefu, inapelekea yeye kwa namna moja au nyingine ile dawa kushindwa kumsaidia. Mfano mzuri wa dawa ambayo ina contain tetracycline imeweza kutibu magonjwa kama chlamydia na rectisia, ambao pia bado anatuathiri sisi wa Tanzania. Kwa ni vyema natoa rai kwa wafugaji, ni vyema wakazingatia matumizi sahihi ya dawa na pia muda sahihi wa kuweza kuuza mifugo yao. Kwenye swala la usafi, ninapenda kuwatia shime kwa wale ambao wanazidi kushiriki katika usafi wao wa mitaa na nyumba kwa ujumla, ambapo tumeona kila baada ya mwisho wa mwezi watu wamekuwa wakishiriki usafi aidha majumbani, na naamini kwamba majumbani mwetu tumekuwa tukifanya usafi na kupitia kampeni nyingi ikiwemo ile nyumba ni choo, watu wengi wameweza kuamka na kuzingatia swala la usafi, kwa sababu swala la usafi pia ni la muhimu, na moja kati ya vitu ambavyo vitaweza kupelekea wewe kuwa salama na dhidi ya vimelea ni kuosha mikono yako na maji, kuwa msafi na pia kuhakikisha mazingira yako yanayokuzunguka kuwa pia ni masafi.
Daktari, umeweza kugusia hapa kuhusiana na hizi nyama za mifugo yetu, mfano ng'ombe ama kuku. Kuna kipindi maalumu siku 3 mpaka siku 7 kabla kwenda kutumia product zake kama ni nyama ama maziwa na kadhalika. Sisi watu wa Dar wengi sio wafugaji, tunategemea kununua nyama mabuchani, kama ni nyama ya kuku, kama ni nyama ya ng'ombe mabuchani. Tutaitambua vipi hii nyama haina hivi vimelea ambavyo umeweza kuviorodhesha hapo, kwamba sisi, mimi mtu wa kawaida nitatambuaje hii nyama ni kila haina madhara kwangu?
Asante. Kutokana na jitihada nzuri ambazo zinafanyika na serikali yetu, tumeona hili tatizo la UVIDA limezidi kuongezeka kwa kiasi kikubwa kwa miaka hivi karibuni, kwa sababu hata hizo takwimu za watu zaidi ya 10,000 kufa imezidi kushtua. Kwa bajeti ya taifa sasa hivi imeweza kupelekwa hapo kwamba kabla hizi nyama kupelekwa sokoni, hasa hizi za bucha, lazima mkaguzi wa serikali apite pale ili aweze kuangalia, je, nyama hii ni stahiki na kama inaweza ikatumika kwa ajili ya matumizi ya binadamu.
Matumizi ya binadamu.
Kwa hiyo hii inatupelekea sisi wa Tanzania tunapoenda kutumia kuwa na usalama zaidi.
Sawa sawa. Daktari, huo tulikuwa unagusia kuhusiana nini kifanyike kwa jamii. Katika upande wa wataalamu wa afya, mbali na elimu, nini zaidi kifanyike ili kuweza kusaidia kutokomeza ama kumaliza hili tatizo la usugu wa vimelea dhidi ya dawa?
Asante. Kwa upande wa
Watumishi wa afya.
watumishi wa afya, sisi kama sisi si tu tunatoa dozi za dawa, sio kwamba pekee tunatoa elimu. Pia tunashauri tiba mbadala. Nikizungumzia tiba mbadala kwa maana kwamba watu tunashauri wafanye mazoezi, kwamba kupitia kuwashauri, kupitia hizi marathon ambazo zinakuwa zikifanyika kila baada ya muda fulani, zinawashawishi watu kuondokana na yale magonjwa ambayo yanasababishwa na mtindo wa maisha, ambao kutokana na mtindo wa maisha zimepelekea watu kutumia dawa hizi kwa wingi na hatimaye kupata usugu wa vimelea. Kwa sehemu nyingine ambayo tunaohusika ni kuhakikisha kwamba watu wapiga dau wa sekta hii ya afya wamehakikisha kuwa mtaala wa wanafunzi wetu shuleni pia unahusisha masomo haya ya usugu wa vimelea, kwa sababu kutokana na mtaala huu mpya wanafunzi wengi walioko shuleni wameweza kujifunza na kuelewa. Pia kupitia hivyo wameweza kuanzisha mashirika mbalimbali ambapo mimi pia ni mmoja wao kama nilivyoeleza hapo awali, hiyo SOHIC au Student One Health Innovation Club, ambapo hii inawafanya hawa wanafunzi wa udaktari au wanaohusisha na afya waweze kuwafikia kiurahisi.
Ndio.
Ni tofauti na mtu ambapo anapoenda mpaka amkute daktari ndio aweze kupata ile elimu, lakini kupitia mashirika haya tumeona kwamba watu wengi wamekuwa wakifikiwa, hata wale ambao ni kwa sehemu ya ambao ni sehemu ya ndani.
Sawa sawa. Daktari, kuna hili swala ambalo watu wengi huwa linachanganya. Wanakupa dawa, ukienda duka la dawa ama ukienda hospitalini, wanakuandikia dawa hii meza 2 mara 3 ama 2 mara 2. Hebu tuweke wazi, unapokuta dawa imeandikwa 2 mara 3, mtumiaji anafaa kuitumia vipi dawa hii?
Asante.
Wengi wanasema asubuhi, mchana, jioni kwa sababu ni 2 mara 3.
Aha, kwa tunavyosema ile 2 mara 3, ile namba ya kwanza inasimama kwa namba ya vidonge unavyotakiwa kuvitumia.
Yaani manake ni ile 2.
2. Kwa hiyo unatakiwa kutumia vidonge viwili. Akisema mara 3, kwa sababu mfumo wetu wa maisha unatumia masaa 24, kwa hiyo maana yake ukichukua ile 24 ukagawa kwa 3, unapata kila baada ya masaa 8 unapaswa kumeza ile au kutumia ile dawa.
Ndio.
Kwa hiyo hii ndio inategemea ile dhana ya asubuhi, mchana, jioni, kwa sababu baada ya masaa 8 ya kwanza ni saa 2 asubuhi, sawa? Baada ya masaa 8 ya pili ni saa 10. Kama mtu dozi yake nyingine tena itakuwa ni saa 6 usiku, ndio asubuhi, mchana, usiku. Au kwa mtu ambaye anatumia dawa yake tuseme kuanzia saa 12 asubuhi, dawa yake nyingine ataenda kuitumia saa 8 mchana.
Ndio. Saa 8.
Baadaye tena nyingine ataenda kuitumia tena saa 4 usiku.
Maana yake ukiwa umeandikiwa 2 mara 2, maana yake inabidi uchukue 2 ugawe kwa 24 ambao tunapata 12.
Masaa 12.
Kwa hiyo kila baada ya masaa 12 ya kupasa utumie dawa hiyo.
Saa 12 utumie dawa.
Sawa sawa, shukrani sana. Mtazamaji wa Africa TV, Dr. Godard Mwita Chacha huyo tupo nayo siku huu leo tukiwa tunazungumzia kuhusiana na usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Mengi yamejadiliwa. Tuwaombe radhi kutokana na changamoto ya simu, hatukuweza kupokea simu zenu kutokana na matatizo ambayo yako nje ya uwezo wetu. Lakini tuko mubashara hivi sasa kupitia YouTube. Unaweza pia kuendelea kucomment kule kama una swali, basi tutaweza kujibu maswali yenu. Ikumbuke tuko ukingoni mwa kipindi hiki. Daktari, kwa kumalizia, una lipi la kuwaambia watazamaji wa Africa TV na Watanzania kwa ujumla ambalo mimi pengine sijakuuliza lakini natamani jamii iweze kufahamu kutoka kwako? Nikupe wasaa hii kwa dakika 2 daktari, uweze kuzungumza na Watanzania.
Asante sana. Ningependa kuwashukuru Watanzania wote waliochukua muda wao na kutenga muda wao kusikiza kipindi cha daktari wao, ambapo nahisi kwa namna moja au nyingine nimechangia katika kuwapa elimu juu ya usugu wa vimelea dhidi ya dawa.
Wako.
Lakini ningependa pia kuwakaribisha kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 24, ambapo kila mwaka tunakuwa tuna World AMR Awareness Week, ambapo ni wiki kidunia ambayo inaelezea kuhusu usugu wa vimelea dhidi ya dawa.
Dhidi ya dawa.
Kwa ilianzishwa tangia mwaka 2015 Mei kutokana na mkutano wa 68 wa World Health. Kwa na kauli mbiu ya mwaka huu ni educate, Advocate, act now, ambao kwa Kiswahili ni kwamba elimisha, wakilisha na fanya sasa.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa namna hii ni kwamba tunapaswa tukishapata elimu hii basi tusisite kumpa mtu mwingine. Tukishapata elimu hii basi tufanye sasa, kwa sababu tukizidi kuchelewa, kama tunavyosema sisi, kuchelewa chelewa si wako.
Utakuta mwana si wako.
Na pia ukichukulia holela holela, sisi tunasema kwamba itakukosti, kwa maana kwamba matumizi mabaya ya dawa yanasababisha huu uvida ambao pengine ungeweza kutumia dawa hiyo vizuri ingekupa matokeo mazuri. Pia ningependa kuwakaribisha ndugu wa Tanzania waweze kufollow hii account ya SOIC ambayo iko Instagram, X ambao zamani ilikuwa inazungumziwa kama Twitter, pamoja na Facebook, ambapo tunapatikana kwa jina la SOIC Tanzania, ambapo tawi kuu hapo lilozungumziwa kuna SOIC branch nyingine, lakini hapo ni SOIC Muhas.
Twitter.
Ningependa kuwakaribisha waweze kupata updates za namna gani ya kuweza kuhudhuria mafundisho mbalimbali dhidi ya usugu wa vimelea dhidi ya dawa.
Dhidi ya dawa. Daktari, kuna kijiswali hapa cha kuchombeza.
Naam.
Mimi naumwa malaria, nimeenda nikapewa dawa, labda tuseme mseto, kama unaweza kuainisha mwanzo kwamba malaria inaweza katibiwa kwa mseto, nikameza mseto. Mara ya pili nikaumwa tena malaria, nikameza mseto. Mara ya tatu daktari nikasema mimi haina haja ya kwenda hospitali tena, si naumwa malaria, nikanua mseto nikameza. Kuna madhara? Yaani nishafahamu kabisa dawa fulani natibu ugonjwa fulani, mimi nikatumia tu pasina kwenda kuona daktari.
Asante. Katika hiyo hali uliyoorodhesha hapo mwanzoni, imeonyesha kuwa mara ya kwanza uliweza kumfuata daktari na kujua kwamba unaumwa malaria, ukapewa mseto.
Akanipa mseto.
Mara ya pili pia umeenda kwa daktari, amekwambia ni mseto. Lakini mara ya tatu hiyo, kwa kuwa hukwenda kwa daktari, yawezekana sio malaria pia, inaweza ikawa pia ni ugonjwa mwingine. Kwa hiyo unapozidi kuzifananisha zile dalili, kitu kimoja magonjwa mbalimbali yanaweza kuwa na dalili moja, sawa? Ambapo malaria wengine wanafikia hadi kwenye kukohoa, ndivyo hivyo kwenye kifua kikuu, ndivyo hivyo kwa watu wanaoumwa pneumonia. Sasa yawezekana wewe labda umechukulia hiyo dalili ya kukohoa, kichwa kuuma, ukachukulia kwamba ni malaria, kumbe unatibu ugonjwa ndivyo sivyo, na hatimaye kupelekea hii dawa sasa kutengeneza usugu ndani ya mwili.
Sawa sawa. Kwa hiyo matumizi ya dawa moja mara kwa mara inaweza kapelekea pia usugu wa vimelea dhidi ya dawa.
Ndio.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Africa TV, mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Niweze kumshukuru Dr. Godard Mwita Chacha kwa kuweza kujumuika nasi siku hii ya leo tukiwa tunazungumzia kuhusiana na usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Pili, tuwaombe radhi watazamaji kwa kushindwa kupokea simu zenu usiku huu wa leo. Lakini tatu, nishukuru wale wote waliofanikisha matangazo haya kwenda moja kwa moja hewani. Nyuma kamera alikuwepo hapa Muhammad Sultani Mkwepu, Muhammad Salumu Mkwepu, lakini pia Muhammad Sultani Mdose, pasina kusahau Ali Mapande, Swaleh Kani, hao wote wameweza kuhusika kuandaa na kuendesha kipindi hiki. Kwa niaba ya timu nzima, jina langu ni Abdul Kaubine, ninawatakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Alamsik.